Hadithi nambari 3339 ndio. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsata thumma raja'aha. Mpokezi huyu kapokea hadithi kutoka kwa Al-Faruq Umar ibn al-Khattab radiyallahu anha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsata, alimwacha Hafsa. Hafsa huyu ni binti wa Al-Faruq Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Huyu ni mke wa tatu katika wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakumbuka kwamba baada ya kufa Bibi Khadija radiyallahu anha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Sauda, akamuoa na Aisha. Hao wote kawaoa Madina, kaoa Maka, kamuoa Khadija kule Maka, kisha akafariki huko. Kisha baada ya kufa Khadija radhiallahu anha akamuoa Sauda na akamuoa Hafsa, wote Maka radhiallahu anhunna jamia. Lakini huyu Hafsa kaolewa Madina, kwa hiyo ni mke wa tatu Hafsa binti wa Al-Faruq Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu. Ndio anasema mpokezi kwamba Umar anasema radhiallahu anhu kwamba Bwana Mtume alimwaisha binti wake ambaye ni Hafsa, kisha akamrejea Hafsa. Hafsa radhiallahu anhu ni mwanamke sahaba mzuri mwenye sifa nzuri. Ilikuwa yeye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatosha kwa ni sifa, kwa sababu ni katika Ahlu Baiti. Babake ni sahaba, yeye mwenyewe ni sahaba, mamake pia ni sahaba, mjomba wake Uthman bin Mad'un na Qudama bin Mad'un mao ni sahaba, ndugu yake Abdullah bin Umar katika wapokezi wa hadithi kwa wingi naye ni kwa hiyo ni katika familia ya masahaba. Hafsa binti Umar radhiallahu anha kwanza aliolewa na mume akiitwa Khunais bin Hudhafa. Khunais bin Hudhafa As-Sahmi, huyu naye alihajir naye, alihama naye kwanza kutoka Maka kwenda Madina. Aliporejea Khunais umri ukawa mfupi akafariki, ndipo Hafsa akawaliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya hapo, baada ya kufariki Khunais, akawa Hafsa ana umri mdogo, miaka 20 au 21, hana mume. Baba yake Al-Faruq Umar radhiallahu anhu alisikitika sana, alihuzunika sana kuona mwanaye hana mume. Akajaribu kutaka kuzungumza na Siddiq Abu Bakar, hakumjibu. Akamwambia Uthman, muoe binti yangu huyu, hakumjibu. Mpaka ikaingia kitu moyoni mwake, akaenda kulalamika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Bakar na Uthman nimewaambia wamstiri binti yangu, hawataki. Binti yangu mdogo ana umri miaka 20 au 21. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, yatazawaju Hafsata man huwa afdalu min Uthman wa yatazawaju Uthmanu man hiya afdalu min Hafsa, yani ataolewa na Hafsa na mume ambaye ni bora kuliko Uthman, na Uthmani naye ataoa mke ambaye ni bora kuliko Hafsa. Baadaye alipofika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bibi Hafsa, aliomba radhi Uthman kwa Al-Faruq Umar kwamba mimi pale sijakwambia tu, lakini mimi nilikuwa na fununu fununu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja kwamba Hafsa atamuoa yeye, lakini sikutaka kutangaza siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuoa Hafsa, lakini baadaye pakatokea habari mitihani baina ya mke na mume, kosa lake ambalo limetajwa katika surati Tahrim, imetajwa habari katika sura Tahrim, kutoa siri ambayo ukapewa na Bwana Mtume. Huyu siseme kwa mtu akienda akamwambia rafiki yake mkubwa ambaye Bibi Aisha radhiallahu anha. Bwana Mtume akamwacha, akampa talaka Hafsa, jambo ambalo limsikitisha sana Al-Faruq Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala Kwa kuwalinda masahaba na kuwapenda masahaba, Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha, akaja Jibril mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri kutoka kwake Allah azza shanu, akamwambia raji Hafsata, raji Hafsata fa innaha sawamatun qawamatun wa zawjatuka fil janna, mrejee Hafsa, mrejee Hafsa, kwani Hafsa ni mwanamke anayefunga sana funga za sunna, anayefunga sana funga za sunna, kadhalika anayesimama sana kuswali swala za sunna, si mwanamke wa kuachwa. Kadhalika Allah amechagua kwamba pia awe ni mkeo katika wake zako peponi, wazaujatuka fil janna. Tumesema kule nyuma kwamba mke akiwa mcha Mungu, anayefunga sana funga za sunna, anayejali sana sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, anayeswali sana swala za sunna, huyo si mke wa kuachwa, huyo kumvumilia tu, wa kumvumilia ili mpaka ndoa hiyo ifike huko peponi, kwa sababu huyo ana nafasi kubwa, anaweza kaitumia. Ukihitaji msaada huko atakusaidia. Kwa hiyo Bwana Mtume akaambiwa huyu si mke wa kuachwa, huyu Hafsa ni mke wa peponi huyo. Bibi Hafsa radhiallahu anha, habari zake zimezungumzwa katika sura Tahrim, idha sarra an-nabiyyu ila ba'di azwaji haditha, baadhi azwaji, katika baadhi wake zake Mtume waliokusudiwa ni Hafsa. Alipoambiwa habari na Bwana Mtume akaenda akamweleza mwenziwe, akafikiri Bwana Mtume hajajua. Bwana Mtume akajua, kisha ulijuaje? Nimeambiwa, najua. Kaambiwa na Jibril, bwana mkeo kakusema hivi hivi, huwezi kumsengenya Bwana Mtume bwana sallallahu alaihi wasallam. Ana habari nyingi, na alikuwa rafiki sana yeye na Aisha, mpaka saa nyingine wanasimama katika kumkera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu kule nyuma alizungumza hadithi, akamwambia binti yake Hafsa, usijifananishe na Aisha bwana, usihadalike, yule mwenzako ana nafasi ambayo we huna, anapendwa sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe nafasi yako ni hiyo ulionayo, ilinde. Bibi Hafsa anaambiwa, na ikitokea ikhtilafu tu haraka anakuja Al-Faruq kumfokea binti wake. Na vile vile ndivyo alivyokuwa akifanya Siddiq Abubakar kumdhibiti mwanawe asimkere Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio wazazi wa kheri walivyo, wakitokea kutokuwa na maelewano mazuri baina ya mke na mume, baba anamkanya mwanawe, usichezee ndoa, ndoa si masala madogo. Bibi Hafsa radhiallahu anha, mwanamke bora, kahifadhi hadithi 60. Kahifadhi hadithi ngapi? 60. Mwanamke tu kahifadhi hadithi 60. Sisi tumehifadhi ngapi? Mimi sina hata moja, sijui nyinyi hapa. Alafu baadaye tunakaa sisi kwa challenge watu kama hawa. Tunatafuta mambo wala si ya kweli na kuwasingizia. Hafsa huyu si hadithi tu, ni katika wanawake waliohifadhi Qur'ani wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliohifadhi Qur'ani na wanaoaminika. Wakati ulipoandikwa msahafu wakati wa Siddiq Abubakar mara ya kwanza, mabaobao yote yale yalikusanywa, akapewa baada ya kuondoka Siddiq Abubakar akapewa Al-Faruq Umar alinde. Al-Faruq Umar naye akampa mwanawe Hafsa. Baada ya kufa Umar sasa kaja Amir Mu'minin Uthman bin Affan radhiallahu anhu, ataka kuandikwa mara ya pili msahafu, ikabidi msahafu wa zamani upatikane, akafuatwa Hafsa. Kwa jinsi alivyokuwa mwaminifu, msahafu kamili uko kwake, uko kifuani na katika maandishi. Bibi Hafsa radhiallahu anha. Pia katika wanawake ambao walipata bahati kujua kuandika. Unajua Madina ilikuwa waandishi ni wachache sana, kuna baadhi wengine hawajui kuandika, kama anavyosema Abu Huraira, mimi nilikuwa sijui kuandika, mimi nahifadhi moyoni, lakini mwenzangu Abdullah bin Amr alikuwa anaandika, kwa hiyo ana hadithi nyingi kuliko mimi. Ndivyo alivyosema Abu Huraira radhiallahu anhu. Kwa hiyo na mwalimu wake mwanamke mmoja sahaba mzuri sana akiitwa Shifa binti Abdullah. Shifa binti Abdullah, huyu ndio alikuwa mwalimu wake. Siku moja alikuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta Hafsa pale kwa bibi huyu, Tuliyomtaja Shifa binti Abdallah, anamfundisha pale, akamwambia na huyo Hafsa mfundishe wewe, una fani moja, una kitu moja ruqya, unajua ruqya inaitwa ruqyatun namila. Hii ni ruqya ambayo ilikuwa ikijua kwanza, ilikuwa ikiifanya kijahilia, kisha katika Uislamu akawa anaifanya. Bwana Mtume akamsikia akasoma zile auradi zake, Bwana Mtume akamkiri hii ruqya sahihi, hiyo inakubalika. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia bibi huyu Shifa na huyu Hafsa mfundishe ruqya namila. Ruqya namila ni kwamba ugonjwa fulani ulikuwa ukimpata mtu anajiona kama kuna tambaliwa na sisimizi na wadudu, somewa napona kwa ruqya. Ruqya ni dawa. Unajua wewe au ni Hamisi ndio anajua peke yake? Jamaa hadi kumwambia ruqya amemuuliza Hamisi. Wewe Hamisi ndio mganga wako bwana. Amuonea tu, unaona. Kwa hiyo ruqya namila alikuwa akijua Bibi Hafsa si mwanamke wa bure bure. Sasa huyu bwana ni wa kuachwa kwa sababu ya kosa moja tu la kutoa siri uliokuwa mwambia, kumwambia tena siri yenyewe kakumpa mtu mbali sana, rafiki yake mpenzi wake Aisha, wote wapokezi wa hadithi hao radhiallahu anhum jamia. Bibi Hafsa radhiallahu anha kafariki katika mwaka 45 katika mwezi huu wa Shaabani, katika mwezi huu wa Shaabani akiwa na umri miaka 60 radhiallahu anha. Nani huyo? Hafsa binti Umar radhiallahu anha. Tuko pamoja eh? Tusome hadithi moja tunaona muda ushaisha. Anasema an Umar bin Khattab radhiallahu anhu, asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talaqa Hafsa, alimwacha talaka moja tu. Alimwacha talaka moja tu. Na bwana Mtume alikuwa hana tabia kuacha acha. Yuko mwanamke mmoja alimwacha baada ya kumwingilia akaonekana na ugonjwa. Akasema mmenifanyia khiana, hamkuniambia kwamba ana ugonjwa, akamwacha. Lakini si tabia yake bwana Mtume kuoa kuacha kuoa kuacha. Naona ndio anasema thumma rajaa, akamrejea. Rawahu Abu Daud. Akamrejea kwa amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tugusie kidogo na hii hadithi iliyofuatia ya Laqit bin Sabura au bin Subra, qal qultu ya Rasulullah, anasema nilimwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna li imra'atan, mimi nina mke. Fadhakara min bidhaia, akataja tabia yake, ana ulimi mbaya, maneno mabaya, maana masimango mabaya, unaona, mara hivi mara masimango mpaka yampe raha mume, nimechoka naye tena. Qal, bwana Mtume akamwambia talika, muache, muache. Maana kuacha katika hali kama hii unayehesabia, kama huwezi kumvumilia basi maana maisha hayana raha, maneno mengi, mara hili mara hili, atafuta kila sababu. Qultu, anasema Laqit akasema, nikamwambia bwana Mtume, inna laha suhba, huyu bwana ana nini? Ana usuhbiano bwana mimi na wewe, yani tumeishi muda mrefu, mwache tena mke uliishi naye miaka mingi, kazi ngumu sana. Kwa hiyo huyu nimeishi naye muda mrefu, tuna usuhuba mkubwa mimi na yeye, wa walada, na mtoto nimezaa naye, sasa atakayemlea mtoto nani? Bwana Mtume akamwambia murha, mwamrishe aache tabia hiyo, wakul laha, namwambie tabia mbaya bwana, maneno hayaishi didi didi, kila siku maneno haya kwa haya tu. Fa yakun fiha khair, ikiwa na khairi satafal, akiwa na khairi atakusikiliza. Mwanamke gani usiosikiliza maneno ya mumewe huyo? Anasikiza maneno mtaani tu, maneno ya mumewe anaambiwa usikii. Akiwa na kheri, basi dalili ya kuwa na kheri atafanya unayosema. Lakini wala tadrib dha'inataka, wala usimpige mkeo, dharbaka amataka, ukampiga kama unavyompiga mjakazi wako, kipigo cha mbwa koko. Haitakiwi hivyo, mke apigwe. Siku moja nilizungumza nikatoa aibu tuliyoifanya sisi wageni tulipokuwa wakati tunasoma chuo katika kitongoji ambacho walikuwa wanaishi wenyewe wa Saudia. Akatoka mtu wa Afrika Magharibi huko Sijui ndio Nigeria, maana sisi tumezoea kila mtu akiwa ana mambo ukakamavu ambao Nigeria. Na ni kweli wenzetu wa Afrika Magharibi si kama vile sisi, unaona sisi ni watu wa pole pole. Ndio mimi naona nasikitika kwamba unapokwenda hija wanapanga watu wa Afrika hapa kwenda, lakini Waafrika wenyewe uangalie Waafrika wapi? Mwafrika wa Tanzania, Mwafrika wa Komoro, hao ni watu hawezi dharuba, lakini wa Afrika Magharibi subhanallah. Haya, tuache sasa. Akampiga bwana mpaka katoka nje, kavaa chupi mwanamke, wanawake kisudia katoka, wakatoa nguo zao kwa mfuria. Hiwara himara, aibu gani? Yaani hasira za vipi umpige mwanamke mpaka umtoe nje bwana? Sasa huko kumpiga mke kipigo cha umbwa koko, jambo ambalo halitakikani katika sheria. Tuendelee kidogo na hadithi nyingine. Anasema an Thauban, huyu ni huru lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye asili yake unaambiwa ni mtu kutoka Yaman. Thauban huyo, sema qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaq. Hapa katika watu wa nahwu sa'ala na mafuuli wawili, Kwanza mafuuli wa kwanza zaujaha, mafuuli ya pili talaq. Kamuomba mumewe talaka, niache niache, hakuna sababu maalum ya kuachwa. Kwa nini? Fi ghairi ma basi, yani bila sababu maalum, bila kitu ambacho kwamba kibaya ya atakaachwa, niache niache sasa hivi, niache tena, nipe talaka tatu. Bwana, mke haachwi ovyo ovyo. Ukiwa katika siku zako huwezi ukaachwa, ukiwa katika tohara baada ya kuingiliwa huwezi ukaachwa. Kwanza paja maneno, tusikizane wazee wake, kisha nikana nitakuacha. Niache kama mwanamume kweli, niache. Na yeye unataka waambie mwanamume kweli, ndio napata talaka zote, nampa talaka bila kumuuliza. Fa haramun alaiha, ni haramu juu yake raihatul janna, harufu ya peponi. Huu mubala kwamba haipati ng'oo pepo huyo. Kwa sababu nini? Kutaka kuvunja kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakileta iwe ni mafungamano, uhusiano tangu duniani mpaka kesho akhira. Unavunja uhusiano huu mwenyewe, Allah akachagua hivyo. Unataka kuvunja ndoa kwa sababu za haki zako za kibinafsi, jambo hilo halitakikani. Unaona bwana? Kwa hiyo huyo pepo hataisikia, hataisikia. Tayeb, tuendelee na hadithi inayofuatia 3342. Anasema wa an ibn Umar an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi inaipokea Ibn Umar kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, abghadul halali, halali ambayo inabughudhiwa mno ila Allah, yani Allah nabu. Katika lugha ya Kiarabu neno bughdhi, mahaba, tunaangalia majururi nini mbele. Ikiwa ni majururi ni lamu, basi huyu mafuuli Lakini kama majururi mbele ila, huyo ndio fa'ili. Ukisema ana ahabu ilaika, yani wewe ndio unapenda zaidi, sawa. Ukisema ana ahabu lahu, kwamba mimi ndio napenda na yeye, katika lugha ya Kiarabu. Na bughdhi vile vile. Sasa ikisema bughdhi alafu kama majururi ni kuna nini? Kuna ila, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaichukia sana halali ambayo anaichukia sana Allah azza wa jalla nini? Atalaq. Allah anachukia talaka, hapendi kitalaka, kwa sababu ni kuvunja mahusiano. Hakuna raha duniani kama kuwa mke na mume wanasikilizana, wanapendana. Raha nayo yeye, na sisi tunawapendelea kheri pia, tunawapendelea kheri, tunapenda. Kila mtu anapenda mwanawe anasikilizana mumewe, dadake asikilizana mumewe. Hakuna raha kama hiyo, wakiwa wawili wasikilizana, au kwa ndugu wanasikilizana, ndugu wanasikilizana wenyewe kwa wenyewe, ndugu wanapendana, raha kubwa sana dunia. Au mzazi na wanawe, kila mtoto uko chini ya taa, baba anampenda mwanawe na mwana anampenda babake, hakuna raha kuliko hiyo. Sasa vitu kama hivi tunatakiwa vidumu. Kwa hiyo Ni halali, tumesema kuacha ni halali, lakini Allah anachukia. Ndio hii tunasema kwamba talaka ya aina hii makruhu, si mustahabu. Haitakikani Muislamu kurupuka kurupuka kila saa, talaka talaka talaka. Hukuoa kwa ajili ya talaka bwana. Ndio mtu katika aibu anayofanya baadhi ya watu, akikaribishwa hapa katika akdi akaambiwa hebu toa kalima, azungumzia talaka. Hapa si mahali pa kuzungumzia talaka, hapa si mahali pa kuzungumzia talaka. Sisi masala ya talaka hatutaki kuyasikia kabisa. Talaka inavunja uhusiano huu wa mbinguni bwana. Udkhul jannata antum azwajukum tuhbarun, watu wanaambia ingia peponi na wake zako ulionao na huko na wake wengine. Sasa wewe utakuvunja uhusiano huu ambao Allah kataka uendelee tangu sasa mpaka kesho peponi. Kwa nini? Hili ni jambo ambalo halitakikani katika Uislamu. Hadithi hii tuiache kwa sababu ndefu, ina kisa kirefu sana ambacho kinataalaki na kisa cha Nabii Allah Ibrahim na mwanawe Ismail alayhima wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Kwa hiyo tufike hapa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wallahu a'lam.